Nipo vizuri kaka, mishe vipi?
Mambo yanaenda.
Mimi na masikitiko ndugu yangu.
Kwa nini kaka?
Kaka, ujue sisi watu wengine maisha yetu ni mpira wa miguu, au tuseme michezo kwa ujumla. Kwa hiyo ikitokea kama hivi Simba, Yanga wanafanya vibaya kwenye mashindano makubwa, kwa mfano kama hivi ya klabu bingwa barani Afrika, mimi siwezi kujisikia vizuri, kinyonge sana. Yaani kinyonge kiukweli. Huwa mimi napenda yani hata mmoja atoboe kwenda kwenye hatua ya robo ama nusu. Umeona eh? Afanye vizuri.
Si kwa Simba peke yake. Inaweza kuwa Young Africans
Si kwa Simba peke yake, anaweza kawa Young Africans, Azam, mmoja wapo anaweza akatoboa, si unaona vizuri. Haileti sifa tu kwenye nchi yetu, lakini pia hata sisi watu ambao tunazungumzia hiyo michezo inaweza ikaendeleza kukuza career zetu, si mna vizuri eh? Kwa sababu vipindi vya michezo ili vifanye vizuri lazima stori za michezo ziwepo, hasa mpira wa miguu, si mna vizuri. Kwa Simba na Yanga kufanya vibaya kiukweli, Ngwale mimi imeniuma bila unafiki kabisa, mimi sifichi, imeniuma, imeniuma mno. Na kwa sifa alizokuwa nazo Simba kimataifa, fikiria Simba alipokuwa anaelekea, yani unajua Simba kwenye rankings zilizotoka 2025 alikuwa anashika nafasi ya 5. Fikiria Simba kafika finali ya CAF Confederation Cup msimu ulioisha, alafu msimu huu Simba angeenda kutoboa mpaka nusu finali. Wewe unaonaje hapo?
Hapo nyongo sana.
Kaka, mimi sikufichi, Fadlu Davids anapaswa kulaumiwa sana sana Simba kufanya vibaya. Fadlu Davids.
Kwa nini Kabwe Fadlu Davids?
Fadlu ni msaliti. Fadlu ameisaliti Simba, ndio maana Simba Sports Club imefanya vibaya msimu huu. Unaweza ukawalaumu viongozi, Yesu wana makosa yao. Unaweza ukalaumu wachezaji wana makosa yao, lakini mtu wa kwanza kabisa kulaumiwa anapaswa kuwa Fadlu Davids. Ujue Simba walimvumilia Fadlu Davids msimu mzima kwa sababu Yesu ndo alikuwa amebeba project anaitengeneza timu. Sio kwamba ofa zilikuwa haziji mezani, ofa zilikuwa zinakuja mezani, lakini fikiria kwa msimu uliopita ofa alizikataa, na kiuhalisia maono ya klabu ya Simba aliyabeba 100%. Kwa hiyo kutoka kwenye kufanya vizuri kwenye Confederation Cup alikuwa anapaswa kuibeba hii project kuja nayo mpaka klabu bingwa barani Afrika, Simba waendelee kufanya nini? Kufanya vizuri. Na hata wakati anaondoka pia angewaandaa Simba. Simba vizuri. Au kama angeondoka, angeamua kuondoka, walau angeamua kuondoka, basi angeondoka mwanzoni mwa msimu, hata pre-season asingeenda na Simba Sports Club. Kwa sababu tukiwa wa kweli kaka, Simba ama vilabu vyetu vya Tanzania vingi havina ma technical director, ma sporting director ambao wana uwezo wa kusimama au kusimamia project ile miradi kuanzia falsafa, usajili wa wachezaji, kufanya tathmini kubwa za kiufundi ambazo zinaweza zikafanya wasichechereke. Lakini wakati Simba wanaanza tu mashindano ya CAF Champions League, wakiwa hawategemei kama Fadlu Davids anaweza akawaacha, Fadlu akaondoka. Ndio sababu kubwa ya Simba kufanya vibaya kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio sababu kubwa ya Simba kutetereka. Fadlu ni msaliti. Simba vizuri. Kumbuka pamoja na kwamba Simba inaweza ikacheza vibaya, lakini Fadlu Davids ndo alikuwa amefanya usajili mzima wa kikosi cha Simba Sports Club. Fadlu Davids ndo alikuwa tayari ameshaikamata Simba ile anaijua vizuri. Kwa hiyo msimu huu kwenye mashindano ya CAF Champions League, kama kuna eneo Simba wangetetereka, Obvious yeye ndo alikuwa anaenda kufanya nini? Kusawazisha. Mechi ya kwanza dhidi ya Gaborone, Fadlu Davids akiwa kocha, Simba wameshinda goli 1-0. Sio vizuri? Ina maana kama angeona indicator yoyote, yani angeona tuseme kiashiria chochote kibaya, yeye ndo alikuwa na nafasi ya kusolve. Na hata baadhi ya wachezaji ambao walioachwa Simba wasingeacha kiholela holela, na hata baadhi ya mechi Simba wasingefungwa ama wasingepoteza alama kiholela holela, au baadhi ya mechi pia wapinzani wa Simba wasingepata hizo sifa kiholela holela. Sijui mechi ya Gaborone hapa Benjamin Mkapa, mechi sijui ya wale Nsingizini Hotspur, mechi sijui ya Petro. Mimi naamini kama Fadlu angekuwepo mechi ya Petro de Luanda, ile mechi wale jamaa wasingewafunga Simba, kwa sababu mimi siamini kama Simba alikuwa hastahili kupita kwenye lile kundi, kwa sababu lile ni kundi ambalo Simba kwa uwezo na quality ya wachezaji waliokuwa nao alikuwa na deserve kwenda kwenye hatua ya robo finali. Ila ambaye amesababisha Simba Sports Club isitoboe kwenda kwenye hatua ya robo finali na kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League ni Fadlu Davids, ukiacha viongozi.
Huyo ndo wa kulaumiwa.
Huyo ndio kulaumiwa big time. Yani Simba kufanya vibaya kwenye mashindano ya CAF Champions League, wa kulaumiwa wa kwanza kabisa ni Fadlu Davids. Aliwasaliti pakubwa sana viongozi wa Simba, kwa sababu viongozi wa Simba walimwekea imani kubwa kwamba huyu mtu kama alishindwa kuchukua ofa msimu uliopita ambao tayari ilionekana kwamba amefanya vizuri, lakini wakati msimu unaendelea ofa zilikuwa zinamfuata Fadlu, alizikataa. Kwa viongozi wa Simba kaona kabisa huyu mtu tunaenda naye kwenye haya mapambano. Wewe fikiria mtu ambaye unamwamini ana nguvu, mtu ambaye unamwamini kwenye jeshi lako ndo anaweza akakuletea ushindi. Kwenye maandalizi mko pamoja, kwenye kila kitu mpo pamoja. Alafu inafika kipindi cha vita, anakwambia kaka, mimi naondoka. Alafu ndo ulikuwa unamtegemea huyo mtu. Hivi unajisikiaje? Sasa pale ndipo ambapo Simba wakaanza kufanya nini? Kutetereka. Na viongozi wetu kama unavyowajua, sio watu wa kufanya hizo tathmini deep, kujua kwamba katoka labda Fadlu Davids, nani kwa haraka anaweza akareplace hapa, au tufanye nini ili kurescue hii situation. Hey, hiyo kazi kaka. Sasa hapo ndo unakutana na mtu mmoja anaitwa technical director, mkurugenzi wa ufundi. Fadlu kaondoka, tumtafute huyu tumweke hapa, alafu unakuta faster wanalisolve lile tatizo. Sasa ameondoka Fadlu, Simba akamleta kocha Dimitar Pantev. Viongozi nao wakajaa upepo, wakafanya maamuzi ya ovyo. Dirisha dogo limekuja, wakasajili, unajua zile. Kwa hiyo wakaivuruga timu. Mwisho wa siku yale mapambano ambayo waliyapanga tangia mwanzo yakaja kufia kifo cha kawaida hapa Januari, baada ya Fadlu Davids kufanya nini? Kuondoka. Kwangu mimi huyu ni msaliti mkubwa sana Fadlu Davids. Hata kama alipata ofa ya namna gani, bora angewaacha Simba kwenye mazingira mazuri. Mimi naamini lile kundi lilikuwa ni la kupita kwa Simba. Kama Simba wangekuwa na kocha tangia mwanzo mwa msimu, huyo kocha wangekuja naye mpaka kwenye mechi hizi zote, yupo huyo kocha, Simba alikuwa anatoboa kwenye lile kundi. Simba vizuri. Upande wa viongozi, usajili kaka, kama kuna dirisha ambalo Simba wametuliza vichwa, viongozi wa Simba wametuliza vichwa na akili kwenye kufanya usajili, basi ni dirisha hili dogo. Jana nilikuwa naiangalia Simba nikasema, kaka, ni vile tu Simba wamefanya vibaya kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini when it comes kwenye issue ya mchezaji mmoja mmoja, fikiria yule Anicet Oura pale ndo katoka Mpanzu, yani Mpanzu ndo katoka ujue, kaingia Anicet Oura, afu kaenda kafanya ule unyama aliofanya vile. Hiyo timu ni ya kawaida.
Yaani replacement ya Elie Mpanzu Kibisawala ni Anicet Oura ambaye jana anaingia sabu, yeye pamoja na Enos Loemba ndo anacheza zile 1-2 pamoja na Suleiman Mwalimu, wanafunga nini? Wanafunga goli la kusawazisha. Anatoka Mpanzu anaingia Anicet Oura, anaenda kutoa matokeo chanya. Replacement ya Morris Abraham, Enos Loemba. Wakati mashabiki wa Simba wakina Hamisi walikuwa wana expectations kubwa kuhusiana na bwana mdogo Morris Abraham. Jeruti anaingia sokoni kwenda kumtafuta Enos Loemba, anawaletea kuja kumchallenge bwana mdogo. Na jana ameingia dakika kadhaa tu alizocheza, unaona kabisa huyu ni big challenge wa huyu dogo. Anakuja kuchukua namba ya mtu haraka iwezekanavyo. Enos Loemba, utulivu wake, pasi anazopiga, namna ambavyo anavyosoma ule mchezo, anavyohandle kile kiungo kile cha ushambuliaji pale kwenye pocket, shughuli zake anavyozifanya kwenye pocket ni kati ya kwenye mstari wa katikati ule, kati ya eneo la backline la timu pinzani na eneo la kiungo cha ulinzi cha timu pinzani, pale ndo kwenye pockets pale, between the line. Huduma zake anazifanya pale, jamaa linaonekana kabisa lile jitu linajua. Acha nimwagie sifa mapema, sio nzuri. Replacement ya Morris Abraham jana hiyo. Jana nilikuwa naangalia kwenye eneo la backline nione pengo la Wilson Nangu. Kazima jamaa mmoja anaitwa Ismail Toure. Wanahitaji maelewano wachezaji wa Simba. Ismail Toure, Rushine De Reuck. Kaka, jamaa anafika kwenye matukio on time. On time. Kipindi cha kwanza kile first half, kuna upuuzi mmoja walitaka kuufanya Yusuf Kagoma na Alassane Kante, sema Kante ni mzito sana. Mzito mno. Ikawa inapelekea wale mabeki wa Simba wakawa wanafikiwa kirahisi sana na wachezaji wa Petro de Luanda, wakina Thiago Reis, wakina Jonathan Toro, walikuwa wanafika kirahisi sana. Kile kipindi cha kwanza kama wangekuwa clinical enough Petro, walikuwa wanapata chuma hizi. Lakini golini kuna mtu alikuwa anafanya unyama sana, Jibril Kasila. Yaani nataka nikuonyeshe tu usajili wa Simba kwa dirisha hili dogo walivyoufanya perfect. Jibril alikuwa anaenda kukutana na nani? Nani golini alikuwa anaenda kukutana na nani? Na Jibril Kasila. Perfect kwenye kufanya saves. Perfect kwenye nini? Kwenye kufanya saves. Lakini kama haitoshi, mguuni jamani mzuri, alafu linadaka kwa uhakika. Jana Libasse Gueye ya kugusa nyasi. Utanielewa kwa nini Fadlu Davids ni msaliti. Libasse Gueye ya kugusa nini? Pamoja kwamba Libasse Gueye ya kugusa nyasi, mashabiki wa Simba ukiwauliza hawakumbuki kama Libasse Gueye alikuwa ni mchezaji wa Simba na jana alitakiwa kugusa nyasi.
Hawakumbuki kabisa.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Hiyo ndio quality ambayo Simba walipaswa kuwa nayo. Kwa unagundua kabisa kwamba viongozi wa Simba waache kubahatisha bahatisha kwenye kusajili, ila wakitulia vizuri, wachezaji wapo. Dirisha dogo wamefanya hivyo, dirisha dogo wamefanya hivyo, wachezaji wapo na wamekuja kuongeza quality kwenye kikosi cha Simba. Unaona kabisa hii ni quality, na nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba wanayo.
Hii Simba hii.
Hii Simba hii, hii Simba hii Simba ina uwezo wa kufunga klabu yoyote Tanzania. Hii Simba hii.
Tarehe 1 inakaribia kabla.
Iwe tarehe 1, iwe tarehe 10, iwe tarehe 20, iwe tarehe 30, Simba hii ninaiona ukimpanga mchezaji mmoja mmoja, kaka, kwa quality waliokuwa nayo Simba wana uwezo wa kuifunga klabu yoyote ikiwemo Young Africans. Wana uwezo wa kuwafunga. Sio vizuri? Wana uwezo wa kuwafunga kwa sababu wana hiyo quality. Kilichokosekana Simba ni determination na coordination. Hapo nimeongea maneno ya kitaalamu kidogo she. Wacha.
Twende hapo.
Chemistry, muunganiko. Sio vizuri? Namna ya kufanya mtiririko wa mashambulizi kuwa mzuri, fluidity, ndicho ambacho kinachokosekana Simba. Kitu ambacho sasa Simba wanaweza wakakipata kwenye hizi mechi zinazokuja hapa katikati. Mechi ya jana ilikuwa ni muhimu sana kwa Simba. Mwalimu kuangalia sasa ni aina gani ya kikosi ambacho anaweza kaenda nacho. Ulikuwa ni uzembe mkubwa sana Simba kurudishwa magoli mawili pale Benjamin Mkapa. Ule uzembe ni wa kipuuzi. Nilikuwa naangalia mechi ya St. Lupopo hapo na Mamelodi Sundowns. Katanguliwa goli hili moja Mamelodi. Anahangaika kwelikweli kurudisha ile goli moja. Hau Simba kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, watu kirahisi kabisa wanaweza kurudisha magoli mawili. Wachezaji wale waliokuwa nao. Yule Anicet Oura kwenye 1v1 ni killer. Ni muuaji. Yaani unaona kabisa yani kwenye 1v1 ana uwezo wa kumpunguza mtu, ana uwezo wa kuingia ndani, sio mvivu. Si unaona vizuri? Yule Loemba anaonekana kabisa ni tough. Weka mguu niweke chuma. Pasa mzuri. Sijui kwa sababu ni mpira wa miguu, inaweza katokea na inatokea Simba anafungwa. Si unaona vizuri? Lakini ni kwa sababu yao wao wenyewe, haswa viongozi. Waache mapepe. Simba wana bonge moja la timu, my brother. Bonge tena katika kipindi ambacho Simba wametengeneza timu nzuri na bora. Kama wakituliza akili wanaweza wakaenjoy vibaya mno. Ni kipindi hichi. Hichi ni kipindi ambacho Simba wanahitaji utulivu sana kwa sababu wana bonge moja la timu.
Wakitulia hakuna anayeweza kuwazuia.
Wakitulia Simba, mimi nakuhakikishia Simba kama watatulia, wataacha mapepe, wataacha kuvurugana, akosi Simba ubingwa wa ligi kuu wala akosi ubingwa wa TFF. Mimi sioni kama kuna timu ambazo zinaweza zikamsumbua. Sio vizuri?
Sasa
Kwa sababu ya timu bora waliokuwa nayo. Ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa Young Africans umeona kwa nini wanasumbua? Humu ndani wana timu bora. Ndani. Young Africans huoni wakitoka wana struggle. Wakati sisi tunaamini Young Africans wamesajili vizuri na wana wachezaji wengi bora hivi sasa. Si ndio maana yake? Ndio wakati ambao Young Africans ana struggle kimataifa. Uongo kweli? Sasa kama Young Africans anaweza ka struggle kimataifa na akaja ndani akawashughulisha humu ndani, akawapa pressure na akawapiga sana anavyotaka na akachukua ubingwa, why not Simba asifanye hivyo? Sio kwa chuki, nazungumza reality,
reality, yeah.
ukweli, kwa sababu watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli, ila mimi nazungumza ukweli. Sasa atakayechukia achukie, atajijua mwenyewe na maisha yake, ila nazungumza reality. Simba wana wachezaji wengi wazuri. Luxury ya Simba kumwacha Jonathan Sowah benchi, Suleiman Mwalimu benchi, unamwanzisha Kibu Dennis Prosper kama mshambuliaji wa mwisho. Kaka, sijawahi kuiona Simba ikifanya hiyo luxury ya hivyo muda mrefu sana. Si umeona vizuri? Kumbuka una Kibu Dennis ndani kama force number 9.
Kuna Kibu
Umemwacha Jonathan Sowah bench, Suleiman Mwalimu bench, Libasse Gueye bench. Hiyo luxury unaipata wapi kaka timu zingine kirahisi hivyo?
ngumu sana.
Ndio timu ambayo unaweza kukutana labda ni Yanga, Azam, ambapo ndio daraja la Simba kushindania ubingwa.
Sawa sawa.
Kwa minajili hiyo, Simba wanapaswa kudumisha utulivu. Ubingwa wa ligi kuu ule pale na uona unakuja kwao.
Sawa. Kabla tumalize kwa upande wa Simba kwa hili, Shomari Kapombe alistahili kadi nyekundu Kabwe?
Mpira wa Afrika una mambo mengi sana kaka. Kwa nini tusizungumze kiwango cha Duchu kuliko kuzungumza kadi nyekundu ya Shomari Kapombe? Kwa sababu ndio ishatokea na haiwezi kurudi. Iwe ilistahili iwe haikustahili, Ngwale, kadi nyekundu ilishafanya nini? Ishatokea. Kitu pekee ambacho mimi nafikiri tunapaswa kukizungumza, na naomba tuzungumze kwa hoja, ni kiwango cha David Kameta Duchu. Katika kipindi ambacho hamjui nini ambacho kitakachofanyika, matumaini yamepotea, David Kameta Duchu anapewa nafasi na anaitendea haki jezi ya Simba Sports Club. Jana alikuwa na game nzuri sana yule bwana mdogo. Ujue watu washazoea kuwaponda tu hao wachezaji, kuwasema vibaya tu hao wachezaji, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Siku mtu akifanya vizuri msifieni. Duchu jana performance yake ilikuwa perfect sana. Ujue wakati ameingia ule upande alikuwa Antonio Hos na alikuwa Jonathan Toro, naye alikuwa anaenda sana ule upande kule. Sio vizuri. Hata Thiago Reis. Kwa nini? Kwa sababu kama umegundua siku za hivi karibuni, upande ambao anacheza Shomari Kapombe ni mzuri kwenye kushambulia, lakini upo wazi wakati Simba wakiwa wanashambuliwa. Ndio upande ambao unaruhusu mashambulizi mengi kwa upande wa Simba, na pengine inawezekana Simba Sports Club ule upande ukawa unawagharimu zaidi kuliko upande wowote. Lakini jana kama umeingia, jana kama umefuatilia vizuri, baada ya kuingia David Kameta Duchu, ule upande ulikuwa ni mzuri zaidi kwenye kuzuia. Inawezekana Duchu asitoe kile ambacho anachokitoa Shomari Kapombe kwenye kushambulia, lakini kwenye kuzuia Duchu jana alikuwa perfect sana na alifika sana kwenye matukio. Kitu pekee ambacho naweza nikamshauri Duchu, anapaswa kubadilika haswa kwenye kuoverlap, kushambulia. Ajifundishe namna ya kupiga cross, namna ya kushambulia nafasi anapoenda kushambulia na namna ya kufunga. Ndio mafullback wa kisasa wanapaswa kuwa hivyo, na ndicho ambacho mabeki wengi wa Tanzania wanachozidiwa na Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Akiimarisha hivyo vitu vitatu nilivyovitaja hapo kaka, Simba hawana haja ya kwenda kununua beki mwingine wa kulia. Duchu peke yake anatosha, labda wampandishe na kijana mwingine. Wakati Duchu yupo, shida ya vilabu vyetu ndio unaona kuna shida, wana shida, kuna eneo moja wana shida. Duchu si yupo, under 20 si wapo. Wakati Duchu yupo, Shomari Kapombe anaelekea endelee, mpandisheni bwa mdogo mwingine ambaye mnaona huyu ana potential. Miaka miwili, miaka mitatu anapata hizi mechi mbili tatu, mechi mbili tatu nne, anapata huo uzoefu, anapata hiyo exposure, anakusaidieni nyinyi bila kuingia sokoni kwenda kutafuta fullback mwingine kwa fedha nyingi zaidi. Ndipo hapo vilabu vyetu vinafanya nini? Vinapokosea. Kwa kwangu mimi, kabla ya kuzungumzia, yani wakati kabla ya kuzungumzia tuseme issue ya Shomari Kapombe kwenye eneo la kupewa kadi nyekundu, tumpe maua yake David Kameta Duchu.
Alifanya kazi kubwa sana.
Alifanya kazi nzuri sana jana.